Mchungaji Ambakisye Friday ni mkurugenzi wa C.G.M kanda ya Mashariki.
Naam, tumeona vijana wamekusanyika kwa wingi na pia leo ni siku ya mtihani, labda hilo lizungumziaje?
Mungu ni mwema. Kwenye mikusanyiko yetu ya kikambi huwa kuna wakati wa kufanya mitihani kupima weledi wa kile ambacho wanafunzi wamejifunza. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zoezi maalum kabisa la kuweza kupima uzingativu wa kile ambacho wanafunzi wamejifunza. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo lilikuwa linaendelea humo ndani. Wanafunzi wamekuwa na mwitikio mzuri kwa sababu tulikuwa tumewapa maandalizi kwamba tutakuwa tuna kipindi cha mitihani. Kwa hiyo walikuwa wamekuja wamejiandaa na mtihani ambao tulikuwa tunafanya sana sana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tunapozungumza kumbukumbu ni kwamba lazima mtu akumbuke kitu fulani ambacho aidha amekisoma au amekisikia au amekifanya. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha kwamba liko Kumbukumbu la Torati ambalo Mungu alikuwa amewapa wana wa Israeli, ambalo pia kwa sehemu na sisi tunaliishi tukikumbuka kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ametuagiza kama waamini kwamba tuweze kuishi. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo kuonesha kwamba kuna kitu ambacho wenzetu walipitia na tumejifunza nini kutoka kwao. Kwa huo mtihani ulikuwa unauliza kwamba wana wa Israeli walipitia nini, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaelezaje, mwandishi ni nani. Kwa hiyo ndio masuala ambayo tulikuwa tumewapa kwenye mtihani, nao naamini wamefurahia mtihani huko vizuri kabisa.
Mkurugenzi, tumeona kwamba wajumbe ni wengi, lakini pia labda tuelezee wajumbe hawa wametoka kwenye kanda zipi?
Unapozungumza kanda mashariki inachukua mkoa wote wa Dar es Salaam, wilaya zote na pwani yote. Kwa hiyo tuna wajumbe kutoka sehemu zote ya pwani, Bagamoyo, Kibaha yote, Chalinze. Unakuja kuchukua Dar es Salaam, unachukua Temeke, unachukua Kigamboni, Kinondoni, Ubungo, Ilala. Pia tuna wajumbe kutoka sehemu zote, na Mungu ni mwema kwamba hakuna sehemu ambayo imekosa wawakilishi. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kanda yetu imepata wawakilishi kutoka sehemu zote kabisa.
Wito wako nini sasa kwa wachungaji wengine ili kuweza kuhamasisha?